Chanzo ni mama kanifanya niteseke hivi. Chanzo ni mama kanifanya niteseke hivi.
Kikubwa sikukuwa ukiwa mtoto. Naomba uondoke nyumbani kwangu.
Oh, oh, yeah, yeah.
Mama. Vanessa, naomba uondoke nyumbani kwangu. Sawa?
Oh, chanzo ni mama kanifanya niteseke hivi. Sababu ya mapenzi mtumwa sina samani
Ah, mke wangu, yani mpaka leo hujajua kabisa wajibu wako nini ndani ya nyumba hii.
ajui napolala napokula, yani yeyote kwake ni sawa. Mda mwingine najiuliza sana, au pengine siyo mama yangu, mbona hana uchungu juu yangu?
Vanessa nimemleta hapa na ataishi hapa. Anatakiwa apewe huduma zote kama marehemu.
Kaninyima elimu mama, kanifukuza nyumbani.
Ah, wewe.
Hivi nini hatima ya maisha yangu? Na vipi kuhusu mwanangu? Anaishi vipi mtoto wangu? E Mungu wangu.
Chanzo ni mama kanifanya niteseke hivi. Sababu ya mapenzi mtumwa sina samani tena, ajui napolala napokula, yani yeyote kwake ni sawa. Chanzo ni mama kanifanya niteseke hivi. Chanzo ni mama kanifanya niteseke hivi.
Eh? Unaniulizia kama nani? Balozi, mwenyekiti, diwani au nani?
Hivi wewe ni mwanamke kweli?
Ah.
Ulale ndani, mtoto amelala nje kiasi hiki?
Unadhani mimi dume? Hebu nije nikuchumbie.
Au hukubeba mimba miezi 9? Ma kweli kuna wanawake na viwanawake.
Aha.
Yaani kwa mwanamke aliyebeba mimba miezi 9, huwezi ukaacha mtoto kalala nje kiasi hiki.
Yaani kama mwanamke miezi 9, wewe kuna unaingilia familia yangu? Wewe ni kama nani?
Siingilii. Siingilii.
Ila
Nasimamia hata haki za binadamu.
haki za binadamu.
Huwezi ukamlaza mtoto nje. Hata mbwa mwenyewe analazwa bandani.
Kwenda, ondoka na mbwa wako wewe. Kilichokuleta hapa ni nini?
Mama.
Mama, ondoka.
Wewe ulitaka kalale wapi? Mimi binafsi kama mwanamke mwenzio sijapendezwa nayo na wala sijapenda kwa ulioyafanya.
Haya, Mama Huruma, naomba uchukue mbwa wako na wao mbwa muondoke. Wewe ni kwanza. Sisi lilivyo lilivyo.
Lakini kumbuka, haya ni mapito.
Wewe ni jini umetumwa eti.
Nataka nikwambie ni mapito.
Umetumwa?
Sijatumwa.
Haya, naomba uondoke.
Sijatumwa kwa sababu siwezi nikamkuta mtoto amelala nje nikamwacha.
Naomba uondoke nyumbani kwangu. Elliot. Naomba uondoke nyumbani kwangu, Elliot.
Haina shida.
Haya, tembea.
Twende mama.
Mijitu mingine si imetoka kuzimu.
Twende mama, twende.
Kati kutuharibia tu asubuhi. Ala, pumbavu kabisa. Nusu kasoro wewe.
Fresh lakini unajua nini mwanangu?
Mm.
Maisha yanabadilika kinyama
Sana mwanangu.
Sema nini mwanangu? Hizi mishe kama vipi tuachane nazo.
Unaona? Naona ngome
Mimi saizi nimeamua kitu kimoja. Bi mkubwa alipofariki aliacha kashamba kamoja.
Mm.
Mimi naamua kurudi kesho nikakapige bei. Alafu kama vipi nije nijitulizie kwenye boni nitafute mishe ya kufanya.
Mm. Au vipi? Sio mbaya mwanangu. Hata mwenyewe hapo mwanangu.
Yeah.
Akinilini hapa.
Mm.
Mimi nitakisukuma hata kule kwa mangi kule. Nijue jinsi gani ya kufanya mwanangu.
Au sio? Kwani mwanangu anaingia shilingi ngapi mwanangu?
Tunashia kitambo hiyo mwanangu.
Eh.
Eh.
Kweli mwanangu wenyewe hii.
Eh.
Shilingi ngapi mwanangu kwani unapiga hii?
Hiyo nipe kilo 1 mwanangu.
Usema nini?
Mm.
Saizi ndita sina.
Au vipi?
Alafu kama vipi?
Mm.
Cha kufanya ngoja nifanye mchakato huu mmoja.
Mm.
Kama vipi nikakuzia au unasemaje mwanangu?
Baridi mwanangu. Nakuamini maskari wangu.
Wewe ni mwana, si unaniamini?
Nakuamini askari wangu.
Fresh.
Eh.
Maana nilipewa na nyingine hapa.
Mm.
Si unaona hiki chuma?
Nikiona.
Hiki chuma kuna demu kaingia kingi.
Wapi hiyo tena mwana?
Sikuona ile hapo Malieba pale mwanangu, mzee Malieba pale.
Ah, ukapita nayo.
Pita nayo.
Kweli.
Sema demu kafanya nini unajua?
Eh.
Kaibuka kishenzi. Oh, mwizi, mwizi, mwizi. Ah, nikasema ya, nakufa leo naingia kingi.
Ah, akakuitia hizo. Ah.
Ah, mwanangu nimetoa mbio.
Ah, nakuamini askari wangu.
Nimegongesha goti kinyama mwanangu.
Au vipi?
Yaani fresh, sema nini?
Eh.
Wewe nitie hiyo kitu ni niamshe after kucheki jioni, au sio?
Baridi, baridi mwanangu.
Si unaniamini?
Nakuamini askari wangu, fanya hivyo.
Fresh unyama.
Unyama.
Usiogope. Usiogope, inuka mwanangu. Inuka. Jisikie huko nyumbani, kaa mwanangu, kaa. Usiogope. Kaa mtoto mzuri. Kaa, usiogope. Vanessa, usihofu mama, hapa ndio nyumbani. Pendo. Pendo. Wewe Pendo wewe.
Abe.
Hebu wahi bana, mimi nataka kuondoka.
Nakuja dada.
Unakuja saa ngapi? Mimi nawahi.
Saizi mapema.
Pendo. Umeacha milango, geti wazi. Hivi hamuoni kwamba tutaibiwa kwa muda huu?
Usitake kuniambia umerudi kazini muda huu.
Sijarudi kwa sababu ya hilo, nimerudi kwa sababu ya Vanessa.
Umefanya nini?
Usiniulize hayo maswali. Vanessa, huyu ni Pendo mfanyakazi wangu. Pendo, huyu ni Vanessa. Nimekuja naye hapa nyumbani.
Karibu. Asante.
Vanessa nimemleta hapa na ataishi hapa. Anatakiwa apewe huduma zote kama Maria. Sawa?
Sijali.
Apewe huduma zote kama nani?
Kama Maria.
Vanessa mwanangu. Sasa mimi natoka naenda kazini. Usihofu, sawa? Jisikie uko nyumbani. Utakachohitaji sema, watakupa kina dada. Dada yupo. Dada Pendo. Msikilize dada Vanessa. Na uchangamke. Si uchangamke. Pendo. Msikilize Vanessa.
Kama Maria.
Haya. Mimi nitakuja muda sio mrefu. Sijali wahi kazini.
Usijali dada.
Haya baadaye.
Haya dada.
Usisahau maagizo niliyokuachia asubuhi.
Kama Maria.
Haya.
Ajui napolala, napokula, yani yeyote kwake ni sawa. Mda mwingine najiuliza sana, au pengine siyo mama yangu, mbona hana uchungu juu yangu? Kaninyima elimu mama, kanifukuza nyumbani mama, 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 mama.
Niambie lakini shoga yangu.
Ni nani sasa shoga?
Njoo tuchambue mboga.
Shoga, kila siku mboga za majani.
Si unajua tena ndo hivyo, hizi mboga za pembeni kunakuwa na kanyama kidogo na hizi mboga za majani.
Haya shoga yangu, niambie basi.
Nipe stori za huko.
Nitakwambia kuna stori. Nimepita tu hapa mara moja nikasema nimwangalie huyo mwalete kimya.
Nafungiwa ndani tena shoga yangu.
Shida nini?
Si unajua mambo ya kuolewa haya.
Ah, usiniambie.
Yaani huyu bwana naye ana wivu kweli kweli.
Hataki utoke nje.
Yaani bora hata unakuja kama hivi shoga yangu tunaliwazana.
Shoga, sasa inabidi nawe siku moja moja unakuja kwangu. Kila siku mimi nakuja kwako.
Si unajua tena ndo mpaka mambo ya kuomba ruhusa.
Kwa mpaka kuruhusu tena. Huyo bwana ana wivu.
Yaani ni stori za huko kwako na wewe.
Odi wenye nyumba.
Mimi nao sasa.
Odi.
Ah, ni wewe shoga yangu.
Ni mimi bwana, habari za leo?
Nzuri,
karibu.
Kumbe mko na wema.
Ndio.
Leo mambo mazuri niwape na mapya.
Tupe hizo story tena. Tupe huo umbea tena shoga.
Upi tena mapya gani hayo asubuhi?
Tupe ya mtaa hayo.
Si mnyamaze. Lipo. Lipo shoga zangu, ngojeni niwaambie. Kwanza nikae vizuri.
Tena linaonekana kubwa hilo.
Na mtoto mnampa kazi ya juu akiwa bado mdogo.
Si anacheza cheza tu naye huyu anajifunza.
Lipi hilo linalokufanya unapoa kama maji ya mtungini?
Ni kweli shoga yangu, umenyong'onyea kaa Piliton, hatujakuzoea kwenye hali hiyo.
Ni kweli rafiki zangu. Na kuna jambo linanisumbua shoga zangu.
Kama vipi? Lete mada mezani.
Jamani, kuchanika kwa jambi sio mwisho wa maongezi. Au mnasemaje shoga zangu? Kantangaze.
Shoga zangu. Hivi mpaka leo kuna watu bado wanatenda dhambi kupitia watoto waliowazaa?
Dhambi?
Ndiyo.
Kivipi?
Mnamkumbuka Margaret?
Ndio.
Margaret aliolewa na Mr. Tuman.
Namkumbuka vizuri sana.
Namkumbuka vizuri Sasa Margaret huyo huyo ndiye aliyebeba mimba ya Mr. Tumani.
Sasa kwani hapo shida iko wapi?
Nisikie basi.
Ehe.
Lamson alimwacha akiwa na mimba na mpaka leo hajarudi.
Maskini Mage.
Sasa ikawaje?
Margaret ana mtoto mkubwa sasa hivi analingana na Maria.
Kwani Maria sasa hivi yuko darasa la ngapi?
Yuko form 2.
Kumbe ana mtoto mkubwa kabisa.
Unaambiwa babake alirushiwa picha lakini alituma pesa mara moja tu na kuacha kupatikana.
Pole yake, lakini kwani alikufa? Si bado yuko hai? Ishu ni kuteseka tu, lakini Mungu anamuona, ndio maana mpaka leo yuko mzima.
Jamani, wanaume wabaya.
Si utulie. Kuliko ubaya anaofanya yule mwanamke. Ni heri mwanaume aliyeacha kupatikana kuliko mambo anayoyafanya Margaret.
Kwa nini unasema hivyo?
Leo asubuhi nimepita kwa Margaret. Kitendo tu cha kutokeza getini kwake.
Eliet mke wangu, uko wapi mama?
Niko hapa kwa Anuari.
Sio mbali.
Ah, mke wangu, yani mpaka leo hujajua kabisa wajibu wako nini ndani ya nyumba hii.
Chanzo ni mama kanifanya niteseke hivi. Chanzo ni mama kanifanya niteseke hivi.
Najua mume wangu sakafu moyo wangu, usifike huko. Hujui kwamba wewe ndio sakafu moyo wangu, unakuchukia, unaniua.
Mke wangu umenikosea na kweli nimechukia.
Naomba unisamehe mume wangu. Naomba unisamehe mume wangu. Nakuja mume wangu.
Ah.
Da. Shoga zangu. Mimi ngoja nifike nyumbani ananiita mume wangu.
Kumekucha tena.
Kumekucha tena. Nyingine.
Haya bwana.
Karibu.
Haya jamani.
Haya, karibu tena shoga.
Asante, asante.
Usichoke kuja shoga yangu. Mme hapo kashacharuka tena.
Hapa ndo nimeamini.
Yaani mateso tena huko nyumbani sasa.
Ndio wanaume wasaizi wana wivu.
Yaani ni wivu tu.
Hapana shoga.
Kiawa bwana, unaweza kufika mahali ukaamua tu kuishi peke yako.
Fresh.
Fresh.
Sema nini mwanangu?
Yes.
Nauza kifoni hiki mwanangu.
Acha mzee. Unasukuma kizuri.
Yaani hapo mimi mwanangu najua nini?
Niambie.
Maisha amenikaba kama vipi mimi nataka kuishi na 50 tu.
Babu.
Hiyo mimi 50 tu. Naishi nayo.
Babu, hiki cha halali au?
Hicho cha halali.
Sio
Mwanangu mimi naanzaje mwanangu?
Sure.
Ya, yani fresh na sio hiyo tu mwanangu.
Mbona sukuma bei kubwa babu?
Angalia kingine hiki mwanangu.
Wo, yeah. No, wo. Chanzo ni mama kanifanya niteseke hivi, sababu ya mapenzi mwana sina samani tena. Ajui napolala napokula, yani yeyote kwake ni sawa. Mda mwingine najiuliza sana, au pengine siyo mama yangu, mbona hana uchungu juu yangu? Kaninyima elimu mama, kanifukuza nyumbani,